Wanamwambia Mwenyezi Mungu, faghfir lilladhina tabu, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwasamehe wale ambao wametubia. Na toba maana yake kwanza ujutie yale madhambi ambayo unayafanya, kisha uache, ujivue. Maana yake si wewe leo unataka kufua kanzu nyeupe ndani ya matope, ndugu yangu, itakuwa safi vipi? Unapotubia wacha ile madhambi ambayo unayafanya, kisha utie azma, mimi sitorudia tena milele. Hii ndio maana ya tauba. Kwa hivyo ukitubia namna hii, malaika watakuombea dua, na si dua tu hiyo peke yake, na yeyote ambaye anayefuata sheria ya Mungu, malaika naye watamuombea Mungu. Wattabau sabilak, mtu yeyote ambaye anayefuata sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, malaika naye watamuombea Mungu, watamuombea istighfar na watamuombea rahma, watamuombea baraka na kheri zote na rehema yote. Kwa hivyo yeyote ambaye anayefuata sheria ya Mungu miongoni mwetu, ndugu zangu, kuna baadhi ya vitu ambayo tumekatazwa kufanya ukaacha, na kuna mambo ambayo tumelazimishwa kuyafanya ukayafanya. Pata kujua malaika watakuwa na kuombea Mungu pindipo unapoyatekeleza haya mambo ambayo Mungu amekuamrisha, na pindipo utakapokuwa unayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Faghfir lilladhina tabu. Na si hayo tu, malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu, waqihim adhab aljahim, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaepushe na moto wa Jahannam. Wama adraka ma naru jahannam ya ikhwata aliman, tunaijua moto wa Jahannam ni kitu gani ndugu zangu? Wallahi Muislamu, sisi vita vyetu vikubwa Mwenyezi Mungu atuepushe na nari Jahannam. Semeni amin Waislamu. Wallahi mtu asiombe kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Usifikiri ni mambo ya kuchezea haya. Ikiwa Mtume wa sallam anasema moto wa Jahannam ambayo rangi yake ni nyeusi, hii moto wa duniani imezimwa mara 70 mara tatu. Ndio hii tunaweza kuwasha naye taa, tunapika naye chakula, tunachaji naye simu zetu na kutumia katika maisha yetu. Ile moto wa Jahannam mfuke wake inamyayusha mtu, ndugu zangu, mfuke wake. Malaika wanakuombea Mungu kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unajitahidi kufuata sheria ya Mungu. Mwenyezi Mungu mweke mbali huyu na moto wa Jahannam. Na si hayo tu, wanakuombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize peponi. Wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaingize peponi katika pepo ambayo uliwaahidi wao. Alafu baada ya hapo, ndugu yangu, hawa malaika hawatokomea hapo, kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu, wataanza kuwaombea watu wako wa karibu. Waman salaha min abaihim, na yale mema ambayo wazazi wake huyu waliyafanya, wazazi wao waliyafanya, wazazi wako ambao wako hai na wale ambao wameshatangulia katika haki, wameshafariki tayari, malaika wanawaombea Mungu kwa sababu wewe umetubia, kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu. Na unaona mtu yoyote ambaye anayechelewesha tauba na mtu yoyote ambaye hafuati sheria ya Mungu anawakosea hata watu wake wa karibu. Wa azwajihim, na mke wako. Malaika wanamuombea Mungu mke wako kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu na umetubia, na wanamuombea Mungu mume wako kwa sababu wewe umetubia na unafuata sheria ya Mungu. Na si hayo tu, wa min dhurriyatihim, na kizazi chao, watoto wako, wajukuu wako, vitukuu, vilembe na kuendelea. Malaika wanaombea yale mema ambayo watakayafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie. Kisha hapa mwisho, ndugu zangu, malaika mahamalatul arsh ndo watamuombea binadamu huyu ambaye ametubia na kufata sheria ya Mungu,